Swahili Dishes Podcast.
Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Faiza na mwaka huu ni New Year, New Gear.
Mi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are
We are everywhere.
awayo, wayo, wayo, wayo.
Karibu. Please make sure kwamba umepiga subscription yako ya nguvu, alafu tufuatilie kwenye mitandao yote yote ya kijamii, Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok, Spotify. Like, share the video, make us go viral, guys. Thank you.
Kabisa kabisa kabisa.
Mzima?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mimi mzima.
Wewe?
Vile unanionaje?
Nakuona umedamshi superstar na miwani yake pale, nywele zinapendeza kweli.
Natokaje? Oh, we. Yeah.
I love that day.
Hizi nywele ndo kila kitu. Kwa msimu huu, hizi nywele naitwa kipasho cha mjini.
Ah, ndo kila kitu yaani nakuona mwenye orange tangerine.
Nawapasha kweli. Wewe, how you doing?
Ah, miko sina neno babu.
You Gucci?
Ah, kwanza give me a nice idea. I think I look like a rich auntie. These things on top of my head.
Oh, on top of here, yeah? Ah, nimekupiga inspo.
Mpiga nispo nakwambia.
Okay.
Shukran.
Sawa sawa.
Haya, tuingilie mada ya leo.
Yeah, tuingie chu dive ndani.
Shubulu ndani. Ehe, inasemaje?
Sasa mada ya leo, today we are discussing maswala ya finances. In fact, this is going to be a whole series. Tunapiga siri nzima, tunaongea maswala ya hela, wanawake na hela zetu.
Kwa sababu hela muhimu.
Sasa siku ya leo tunazungumzia hela, ndoa na maswala ya kuchepuka ama infidelity pale kwenye ndoa. So in short, all in all, long story short, wewe umeolewa, mkaka anachepuka, tena si ati anachepuka na mtu mmoja, a serial shira.
Ehe. Ehe. Yaani anaenda akimwaga mbegu kila mahali. Chirrrr, kama bastola.
Hey, bastola polepole, bazuka.
Bazuka lenyewe.
Boom, boom, boom.
Anaachilia kuachilia mabomu.
Akisafiri tu hivi ampanda kimbegu, akitoka ampanda kimbegu.
We.
Lakini sasa tatizo ni kwamba mkaka pengine kikoba kiko very fine, thank you.
Eh.
Kikoba kimejaa hapa.
Ah, yani amebarikiwa vizuri.
Amekuweka vizuri, maisha yako yako vizuri,
Hukosi kula utakula, kulala utalala, mahali de utaenda, hukosi lolote, lakini yule mkaka anachepuka.
anachepuka. Yaani kama ambaye amewekewa pepo la ngono, hatulii.
Haya, sawa, shamuelewa.
Yes. So in fact, case in point, historia ya Chioma na Davido, yule msanii wa Nigeria, Davido, afu Chioma yule sasa legal wife wake.
Ehe. Ehe. Yes. Legal wife.
Legal wife.
Ehe.
Kulikuwa na story kibao kwamba Davido sijui sasa before harusi wanawake karibia sijui ngapi wamechipuka kama magugu, kila mtu anasema I'm pregnant, sijui aliniambia nitoe mimba, sijui alikuja huku tukalala naye tukafanya nini, yani hivi.
Mi niliona harusi. Ehe. Lakini hata hao wamo. Hata hao wako kwenye investment, lakini endelea. Ehe.
Sasa everybody expected kwamba Chioma would say sayonara baby. Si mara ya kwanza alikuwa ametoka ile engagement ya kwanza akavunja.
Ah, yeye mwenyewe alivunja mwenyewe.
Kuna alikuwa, yes, yeye mwenyewe alivunja.
Ehe.
Alafu wakarudiana,
Wakapata watoto sasa.
wakapata yule mtoto kijana ambaye unfortunately aliaga.
Yule wa kwanza alifariki.
Then after that ndo sasa wanawake tofauti wakawa wanasema huyu jamaa alikuwa, he was sleeping around in hopes of getting a baby boy, ama ilikuwa ni kama sijui treatment ile, he was dealing with something, alafu sasa anatumia ngono kama
Oh, kwa hiyo yule mtoto aliofariki ndo alikuwa baby boy wake wa kwanza.
wa kwanza. Yeye mbegu zake nyingi za kike, mabebi mama wote wamezaa watoto wasichana, wasichana, wasichana.
Okay. Ah.
Sasa according to the women walikuwa wanasema yeye alikuwa anatafuta mtoto baby boy.
Okay. Na hao waliochepuka nao wote ni wapata wasichana.
Sasa kuna wale ambao hawakuweka mimba, wengi wao wanasema kwamba
Ehe. Oh, walilala tu naye.
tulilala tu naye, lakini when I found out I was pregnant, I had to ace the thingy because it was not going to go down like that.
Alafu pia palitokea ile video, sijui kama ni ya kitambo, amevaa kijipajama, anaomba msichana sijui nini. Msichana wa Kiamerika kwenye video call.
Kwa video call.
Wakumbuka hiyo?
Nakumbuka.
Haya, pia naye anaendelea tu anachepuka akiziomba tu yeye.
Wakizio, yani hatosheki.
Kisha kwanza alikuwa yuwaomba kambe ni mtu ambaye hajiwe, yani mtu mwenye hela vile, lakini anapiga very desperate, yani pepo la ngono ukweli.
Yuko desperate. Sasa, that is what we are basing on. So Tuanze.
Ehe.
You, if you're in such a situation, unawekwa vizuri, lakini umepatana na a serial cheater for a husband. Hapa tuzungumzii eti boyfriend, huu ni mtu ambaye mmeoana naye. Would you leave that marriage?
By the time, no. Kwa sababu ngoja.
I cannot believe my ears. Umesema no.
Yeah, I know you expected different from me.
Si wewe ndo unajifanyaga standard.
Si ati najifanyaga, standards are there.
Nimeshangaa.
Standards are there. Kujifanyaga sasa, that's your own perception.
Nimeshangaa. Yani walai Faiza, listen, I was waiting for you to say I will live in a heartbeat.
Lakini nisikize, unanikatizia bwana. Ah, na, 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 na.
Woo, love it.
You know, as a woman, kama mwanamke, you need to be smart.
Tell us now.
Yani tumia akili. Umesikia? Kwa sababu mimi nikiingia pale nimeangalia huyu mtu pesa yake imefika mahali gani. Haimaanishi mi niko pale kwa sababu ya upendo. Maybe mara ya kwanza nilikuwa pale kwa sababu ya upendo. The reason she came back after breaking engagement, head na correct. Umesikia? Alipiga mahesabu akasema kwa sababu yuanitaka tena, mimi nitarudi nifanye biashara kwenye ile ndoa. Na mimi naweza fanya biashara kwenye ile ndoa. Naingia, unapatia viji pocket money, oh, I'm vacationing, I am boosting my business, and also ile influence inakuja kwa sababu nimeolewa na mtu kama Davido.
Unaongea kando ya mic, ongelea hapo tukusikie vizuri.
Kama Davido, umesikia? Hiyo influence that comes with such a person. Mimi nabaki pale kuzaa, kukuzalia. Mtoto wa kwanza alifariki. Hiyo haikuwa riziki. Wa mtoto wa pili amepata paka twins.
Amepata mapacha.
Kwanza nipachike wengine mapacha, ongeza watatu wanne.
Na magonjwa? Amuogopagi magonjwa nyie?
Kwani sasa hivi wamuona yukoje?
Mwajua,
Hatuogopagi magonjwa.
nyinyi kitu ambacho mnasahau ni kwamba mwanamume, in fact men carry HPV.
Listen, I know, I know.
Lakini nyie mwasema kwamba najiweka hapo kibiashara.
Utasema ati oh, watangoja, wataingia, watatoka wangapi kwenye hii ndoa na Davido? Hata wangapi wanaingia wakitoka, wanaingia wakitoka. Kila siku tu wanaingia wakitoka.
Okay. So what does that say about your self-worth as a woman?
Kwa hivyo mmoja amue. No, this is about money, my dear. Si umesema uangaliwa vizuri.
Ni sawa, hapa tunaangalia hela ambayo iko. Where is your self-worth as a woman? Unajua mimi, by the way,
My self-worth will is I am bargaining with my self-worth yenye In exchange for money that I will recoup after 10 years.
in exchange for money.
Now after I will recoup after 10 years, niseme mimi najiondoa, niondoa.
You recoup on your deathbed. Because hamwezi mkaniambia eti mwanamume na hela anatumiaga kinga. Especially mwanamume ambaye one anatumia ngono as a suppressant to the problems he's going through. Anatumia ngono kama Panadol ama kama painkiller.
Wajua kama mwanamke ni hivi. Kuna mambo huwezi kuepuka.
Mimi hata Sijamaliza hata tutasema nini.
Kwa sababu ngoja. It's either Davido ama a poor man.
No.
They will do the same thing to you, but at what cost?
No. Listen, listen.
Eh?
Mwanamume na hela.
Ah. Wewe unielewi.
Si ungoje nimalize point zangu.
Kwanza unanikasirisha sana.
Let me finish my points.
Yaani huoni vile investment zinaenda. Oil company sijui wewe.
Mwanamume na hela yake kutumia mipira ya kinga nadra. Because two things, amejiambia kwamba mi nina hela, kwa hivyo I'm sort of immune
To diseases.
Like sijui wanaonaga ni kama hiyo hela yake yani hawezi akapatana na mtu ambaye atamwambukiza. Yani maambukizi ni ya watu maskini. Nyinyi mtapata, lakini mimi na pesa zangu zote na bado superstar, sijui celebrity, I can never be sick. Number two, vile nasema, this person is using sex ama anatumia ngono as an antidepressant. Kuna mambo anapitia.
Kuna issue anazo. Kwa sababu ngoja kwanza, hizo issue kwanza niliziona vizuri sana wakati wa ile harusi. I think he was, yani ni kambe amekunywa pombe excess.
Amepitiliza.
Amepitiliza kabisa, yani alikuwa very, ni kama yuko hayuko pale. Kelele nyingi, mara oh, maboys manini, oh, kunini kulia, sijui Yani he's all over the place.
He's all over the place.
Yani nikasema, ah, huyu mtu kuna kitu chaendelea. It's deeper It's deeper than just
There's something. what meets the eye. Sasa Swali lingine ambalo nataka tujiulize sisi kama wanawake. Do we feel pengine kama unaweza ukawa level moja na yule mkaka kihela, utastahimili kubaki pale mtu anachepuka nonstop, ama kule kutokuwa na hela zetu? Yani mtu atasema kwamba, oh, sijui you're from a rich background, sijui your parents have money, lakini unajua mali ya mzazi saa zingine it's asset form. You're not liquid, hauna cash. Sasa ukiangalia, ukiulizwa, jamani Faiza ninunulie hata chips, huna hela. Wasema, ah, ah. Wasema, ah, Faiza ana hela, anaga hela kila siku. Lakini yule mwanamume zake ziko asset na yuko liquid. So wewe ukiangalia, if you have money ambayo imelevel, wewe alikupata una hela zako, alikupata na nini yako, bado utabaki?
Yeah. Siwezi. Siwezi baki kwa sababu what I'm looking for, that's not what I'm looking for, the money. You know, ile lifestyle ambayo iweza kunipatia mimi mwenyewe naweza kujipatia.
Because you already have it.
Sasa that is the difference. It's either you make sure una hela yako waweza kujitegemea hata kama haifiki hiyo level, na kama afika level yake sawa, even better. You can say no to such people.
Yes.
Very easy for you kusema mimi maisha kama haya siwezi kufanya.
Yes.
Lakini kama huna,
Utaka.
utakaa, itabidi umekaa. Kwa sababu kuna maisha ulikuwa unataka ambayo wewe mwenyewe hujaweza you can't afford for yourself.
Na you can't afford for yourself.
Alafu kumekuja mtu superstar anakuambia, oh, nizalie, nifanyie hivi, I will give you anything you want. That is how you get hooked.
Alafu the other thing with women is wanawake wengi huwa tunakuwaga trapped kwenye situations ambazo hela na kuchepuka ziko sana, and you stay there because one, haujiwezi.
Yeah.
Hata ukiambiwa sahii, haya Faiza toka, chukua vibagi vyako uondoka hapa, unaweza kusema sasa nitalea vipi watoto, nitafanya nini, watoto wamezoea sausage, wamezoea bacon, mimi siwezani. Unarudi zero.
Zero.
Because being in a situation with a man with money makes you very comfortable.
Kabisa.
Mimi kuna mtu nilishai kudeti. Huu kaka alikuwa na pesa, alikuwa na driver, private driver wake, si wa kampuni, si wa nini. Anywhere unataka kwenda kununua sijui, unataka tu kutoka useme naenda kununua viazi, naenda kununua juice, anakwambia pelekwa.
Lazima una bodyguard.
Pelekwa, tell Fadhil to drop you. Tell so and so to drop you. So after some time, if you're very independent, unapata unaenda shopping. Nakumbuka there's a day I was going shopping. Nilikuwa sitaki kufuatwafuatwa. I just wanted to go take my time there. But aka insist kwamba ngoja akudrop. Sasa kwani kuna nini ata kudrop? Wewe utashop, ukimaliza unamwambia uko wapi, anakuja anakufata. So can you imagine that kind of lifestyle? Wewe ulikuwa umezoea unaamka tu unaenda zako Gikomba siku nzima, unanunua, una nini, una nini, una nini, unakula masamaki kule, afu unarudi nyumbani. Sasa hivi one call away, hello, nataka kwenda beach. Hello, nataka, imagine how asking for permission at first it seems ni kama unasumbuka.
You have to ask for permission. Yani
After some time inakuwa a very comfortable lifestyle. Sipandi matatu, siitani sijui cab, sijui sieki gari langu mafuta, kila kitu kimefanywa. So we mwenyewe unakuwa mzembe. Mwanamke atakwambia mimi mwenyewe nimenunuliwa gari, nimejengewa nyumba, alafu kuzidishia zile gari, nyumba nini, huwa haziandikwagwi under your name most of the time. Investment unapewa, lakini ziko jina la nani? Mchepukaji.
Kabisa.
Ameweka majina yake yote pale kwenye vile vi certificate. Eventually utapata wewe ulikuwa mwanamke mpambanaji, lakini kule kupambana halas.
Kabisa.
Kazi ni kuamka, kutayarisha watoto, go to school. Ikifika sijui saa 10 umeanza kupika, unasema we are going to take school kids from school. Maisha yako yanakuwa hayo hayo. Sasa siku utatimuliwa ama tiwe mwenyewe utasema I'm tired of this, I'm going. Unaanzia hapa.
Na sasa wajua wanaume kama wale pia huwa washajua mahali wamekuweka. Najua huyu haezi kuniacha.
Ni kweli?
I can do anything I want now.
Ni kweli?
Uelewa? At the same time While telling people kule nje mi ni I'm a married man, niko na familia, lakini he's not behaving like a family man like a married man outside.
Oh, like a married man, yeah?
So huwa amejua atakuweka wapi. Na sasa wanawake kwenye situation kama hizi lazima ujue kila kitu it has a price. Umesikia? It's either you are exchanging ile pesa for your peace of mind, for your time, for your freedom, anything. There has to be something you're exchanging.
Something in return.
Lazima, lazima kabisa ile kitu itakuweka pale. Na sasa wewe ufikirie utakaa pale, pesa inaingia lakini una raha nazo, ama ujitoe uanze we mwenyewe from zero, ufanye mainvestment yako.
Huna amani.
Ile time ulikuwa ukae pale, ukae kwenye ndoa miaka 10, miaka 10 pesa yako ishakuwa mahali kwingine, umeweka pesa zako banki huko, ukafanya biashara vyako. Huwezi jua.
Okay. Another question. Do you think tunaweza tukadate wanaume wenye hela na bado wanachepuka and we still build ourselves on our own capacity? Kama mimi sijatoka kwetu na pesa. Ni ngumu. Hey, hey.
Ona mwenyewe ushauliza ukajijibu.
Ni ngumu.
Kivipi?
Ni ngumu.
Kujijenga yani sikuelewi, kujijenga kivipi yani?
Kusema ati najichanganya naingia kwa biashara.
Ehe.
Mtaji utatoa wapi?
Kweli, ehe.
Si lazima utarudi kule kule umwambie bro, kuna biashara sijui nataka kuleta dera kutoka Tanzania, nipatie pesa.
Nakwambia.
Haya, pesa zake anakupa.
Ama ungoje kama atajisikia kukupatia child support, utoe zako pale katikati.
Mungu wangu.
Na siku hizi kama hujampeleka kotini mkazungushana miaka 20.
Koti za Afrika hizi.
Kwanza hata hizi koti za Afrika mtu anaweza hongwa.
Oh, bure kabisa.
Wasikia? Atahongana yule jaji, yeye hataki kujua watoto wake wameteseka, wateseke na wewe juu.
Koti ni Amerika.
Nakwambia.
Koti ni UK. Koti Afrika. Dada yangu, unaenda unaambiwa you'll be given child support 5,000 in a month.
Ah, ndio hivyo sasa.
Ati sijui 20% of what mtu amedanganya kwamba mimi sina hizo pesa. We ati you are suing sijui for 1 million ati every month. Ooh!
Ah, unasema watoto wangu walikuwa wamezoea lifestyle ya hivi na hivi.
5,000.
Kwa hivyo nataka 1 million in child support.
Unalamba sakafu ukiona. Hivi hivi.
We.
So I think that's why most of us we stay. Alafu pia ile fear ya kuambiwa kwamba umeshindwa na ndoa.
Huwa tayari watu ikifika mahali kama hapo, kwanza number one suspect huwa anasema mwanamke ndo mwenye shida.
Is the woman. Ameshindwa na ndoa yake, ameshindwa kuidhibiti.
Ameshindwa na ndoa yake, lakini wanaume, lakini unajua wanaume huwa wako hivyo hivyo, sasa utawafanya nini?
Utafanyaje? Tena angalau wewe endelea kukaa hapo hapo. Mwanzo Uswahilini utaambiwa baki hapo hapo mama. Kama anakulea vizuri, mwanamume anakupa kila kitu.
Si waona? Sasa ngoja, hiyo mentality kabisa.
Watakaje?
Hata ikosi huyo Chioma, hivyo ndo alivyolelewa.
Aliambiwa it rains everywhere.
Aliambiwa it rains everywhere. Kwa hivyo wewe chagua how wet you are willing to get.
Yes.
You know?
Utataka uteseke na maskini kule ama hapa?
Akasema ujinge. Ndo hivyo.
Akasema ngoja nikome na jiji mwanangu, nafa hapa.
Ndio maana watu wanasema vi comment section ati I could never. You know he's a cheese, he cheats on you. Yuko busy mwenyewe ana dance kule kwenye maharusi yake. Hela zake zimeingia
Hela zimeingia, na pia ile kitu ya kuonekana nimeolewa. Hicho kitu pia kinaweza kikakufanya ukwame hapo.
kabisa. Alafu kuna wale wa kumuencourage, wa kumwambia at least wewe umeolewa, amekuoa, it means you are special.
Shikilia mama. Amekuoa. Bas.
My dear, a special victim is what you are.
Wengine wote fake.
Hapo.
So tukimalizia, wewe heri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye bodaboda, ama afadhali ucheke kwenye bodaboda ulie kwenye Range?
Kwenye Range Rover, lakini iwe na time limit.
Oh, kwa hivyo you won't stay there forever.
Yeah, you need to have an exit strategy. Wajua, usikae pale ukajizoea, ukazembea, ukazembea, umelishwa, umevishwa, madereva wako pale nje, mafanyikazi 20, yani huko tu. Pia we kujiendeleza kiakili muhimu. Wewe?
Picture. No, I don't think kuna kulia kwa Range. Hata ukilia kwa Range, unafungulia KSC machozi yanakauka. Wangu najieka hapa.
Halo.
Napiga dakika hiyo hiyo ukishuka una smile.
Yeah, boda boda kupigwa na kile kiupepo cha boda.
Until the next
Machozi yanatokaga hivi
Mpaka unapata homa.
hapa. Kwa hivyo,
Hujavikwa hata kiji helmet, kiji vest.
Tutakaa hapo hapo kwa range. Sisi ni wale wa kukoma na jiji. Lakini mwisho, I think it's important to have an exit strategy, especially kama mtu ni mchepukaji.
Kabisa.
Zile hela zake zisikudanganye uzubae pale.
Wajua sasa the power that you have, before tumalize, the power that you have in that situation is you know for a fact hivi ndo huwa ata act.
Yuko hivi, habadiliki.
Habadiliki. Sawa, hiyo nishakubali. Are you willing to accept? Ukubali yuko hivi, usijaribu kumbadilisha.
Kweli.
Utaumia.
Utaumia mwenyewe.
Kwa hivyo baada ya kuamua, ehe, sasa what will I get out of it?
Ama kama utaamua kufa hapo hapo, kufa.
Kufa. Kuna wale wameamua atakufa, wamekufa.
Okay.
Elewa.
Wanakufia huo mlima. Fia hapo hapo. Kama wewe ni wa kutoka, toka.
Ama unangoja kama ulioa mzee na tajiri na alikuwa na tabia hizo, wangoja afe, wewe unaponda mali baadaye.
Oh, hivyo ndio mtu ufikiria, alafu unamwacha mzee wa watu.
Aya.
Miaka 90 wafa wewe, wewe wamwacha.
Unakufa wewe.
Wewe tulikula pilau kitambo.
Anaendelea kuchepuka na rafiki yako.
Mwingi.
Hata huwa hafiki mbali mwanangu.
Anachukua kazi na madadako. Anyway, I think that's it.
Aya.
So wewe tupia opinion yako ama nini yako pale, kama wewe ni mdada na umeolewa na mwanamume anachepuka lakini ako na pesa, utaondoka kwenye ile ndoa ama utabaki, even when you know this man is a serial cheat?
Wee, ngumu.
Sound off in the comment section. Alafu please do like, subscribe, vitu vyote vile kwenye Swahili Dishes Podcast.
Podcast. Haya, na usisahau kutufuatilia mitandaoni at Swahili Dishes Podcast, Spotify, Instagram, TikTok, Facebook, wherever.
Here,
There, everywhere. Na usisahau sema vibe kama lote.